Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ndoto kila itakapokaribiana na asubuhi, inda istiqadhi sahibiha, ule wakati wa kuamka yule aliyeota, zada sidiquha wa ihtimaliyati wuquiha, ule ukweli wake huwa unaongezeka na uwezekano wa kutokea kwake lile aliloliota muotaji. Inakaribiana vipi na asubuhi? Kwa mfano, wewe utakayeota saa 6 usiku anakuzidi yule atakayeota saa 7 usiku. Ukweli wa ndoto ya yule aliyeota saa 7 usiku unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wewe uliyeota saa 6 usiku. Na yule aliyeota saa 8 ukweli wa ndoto yake ni mkubwa zaidi kuliko yule aliyeota saa 7. Kadhalika aliyeota saa 9 ukweli wa ndoto yake ni mkubwa zaidi kuliko yule aliyeota saa 8. Na wewe uliyeota saa 10 alfajiri ukweli wa ndoto yako ni mkubwa zaidi kuliko huyu aliyeota saa 9. Na yule aliyeota saa 11 tena karibu ya alfajiri, karibu ya subhi, ndoto yake ina ukweli mkubwa zaidi kuliko wewe uliyeota saa 10. Hii ndiyo maana ya Muhammad ibn Sirini kusema kullama kanat aqrabu linnahari inda istiqadhi sahibiha zada sidquha wa ihtimaliyati wuquiha, kila inapokaribiana ndoto na asubhi, wakati anapoamka yule aliyeota, basi ule ukweli huo unaongezeka wa ile ndoto na uwezekano wa kutokea lile aliloliota. Lakini mwanawachuoni Abdusamii abara safhataha rasmiya ala Facebook, yeye akaelezea kwenye ukurasa wake wa Facebook, na yeye ameeleza baada ya kuuliza swali, ndio maana ikaandikwa kuwa ni raddan ala suali. Hili ni jibu la swali aliloulizwa. Aliulizwa swali gani? Aliulizwa ma hiya awqatu ru'ya sadiqa, ni zipi nyakati za ndoto ya kweli? Yaani mtu akiota ndoto ni wakati gani itaonekana kuwa ndoto yake ni ya ukweli, au ni kipindi gani akilala akaota katika kipindi hicho inaonekana kuwa ni ndoto ya kweli. Na ndio maana utaona watu wengi wakilala kaota ndoto, akishtuka tu anatazama ni saa ngapi. Hawa ni wale watu ambao wananasibisha ukweli wa ndoto na saa aliyoota. Alipoulizwa mwanawachuoni swali hili, alisema anna sidqa ru'ya allati taqtaribu minan nahari laisa qa'idatun yumkinu ta'mimiha, yani ukweli wa ndoto inayokaribiana na asubuhi sio kanuni inayowezekana kuitumia kwa kila anayeota. Yani ile kanuni ya kwamba unapoota ndoto karibia na asubuhi ndiyo ndoto ya kweli, mwana wa chuoni huyu anasema hiyo sio kanuni ya kuitumia kwa kila aliyeota. Ni kweli ukiota ndoto inayokaribiana na asubuhi, hiyo ni ndoto ya kweli, lakini sio kanuni ambayo unaweza ukaitumia kwa kila aliyeota. Bal yumkinu tahaququ min sidqi ru'ya min khilali iddati amarati, bali inawezekana kuthibitisha ukweli wa ndoto kutokana na dalili mbalimbali tofauti tofauti. Zipo dalili ambazo ukiziona wewe muotaji, yawezekana ndoto yako ikawa ni ndoto ya kweli. Akataja akasema, minha, miongoni mwa hizo dalili, an yatadhakkara al-insanu ru'ya indama yastayqidhu minan naumi, ni yule muotaji kuikumbuka ndoto pindi anapoamka kutoka usingizini. Maana kuna baadhi ya watu huwa wanalala wanaota, akishaamka kutoka usingizini anaisahau ndoto. Ni moja ya dalili zinazoonyesha kwamba ndoto yako sio ya kweli. Dalili zinazoonyesha kwamba ndoto uliyoiota kuwa ni ya kweli, an yatadhakkara al-insanu ru'ya indama yastayqidhu minan naumi, ni mtu kuikumbuka ndoto pale anapoamka kutoka usingizini. Thumma tattadhihu mithlu falaqi nahar, kisha kile kipindi ambacho asubuhi inachomoza, ile siku ambayo kaotea hiyo ndoto ikamuwadhihikia, yani ikatokea wazi lile aliloliota likatokea kweli. Hiyo ni dalili inaonyesha kwamba ndoto yake ilikuwa ni ndoto ya kweli.
Mudhifan an yara linsanu shay'an muayyan, ukiongeza na pale mwanadamu anapolala akaota kitu maalumu, yafahamu minhu lisharata ila shay'in muayyan, atafahamu kutokana na hiyo ndoto aliyoiota ishara ya kitu maalum mutaalliqu bihayatihi, kinachofungamana na maisha yake. Yani wewe umelala ukaota kitu maalum, kile kitu maalum ulichokiota inakuwa ni ishara ya kukufahamisha wewe kitu maalum kinachofungamana na maisha yako. Kwa mfano, katika maisha yako ya uhalisia kuna jambo ambalo limetokea, ukawa unahisi kwamba hili jambo labda inaweza ikawa kadha wa kadha, halafu ukaja ukaota jambo lile lile ambalo wewe ulikuwa unalihisia, basi ndoto hiyo itakuwa ni ya kweli. Kwa mfano, unamuhisi mtu vibaya na pengine kwa matamshi yake anayoyatamka, lakini wewe pasina kumuwaza sana wala kumfikiria, ikakuijia ndoto inayoonyesha kwamba huyo mtu anafanya ubaya, basi ndoto hiyo kwa ishara hizi au kwa dalili hizi itakuwa ni ndoto ya kweli. Lakini ni vyema basi tutazame alfarqu baina alhulumi waruya fil manami, tofauti iliyoko baina ya hulumi na ruya, zote hizi zikiwa na maana ya ndoto. Ukisema alhulumu ni ndoto, ukisema arruya ni ndoto. Lakini ni ndoto gani hizo? Kana Sheikh Muhammad Tawfiqi min ulamai al-Azhar Sharif, alikuwa mwanawachuoni Sheikh Muhammad Tawfiqi, na huyu ni katika ulama wa Azhar Sharif. Alikuwa akisema inna hunaka furuqan baina ar-ru'ya wal-hulumi, ya kwamba kuna tofauti baina ya ar-ru'ya na al-hulumi, alladhi yarahu al-insanu fi manamihi, ambazo anaziota mwanadamu katika usingizi wake. Mushiran ila anna ar-ru'ya takunu sadiqa, akiashiria kusema kuwa neno ar-ru'ya linatumika kwenye ile ndoto ya kweli, bikhilafi al-hulumi, kinyume na hili neno al-hulumi lenyewe linatumika kwenye zile ndoto mbaya, ndoto za urongo. Waqala, na akasema anna ar-ru'ya takunu sadiqatun wa wadhiha, ya kwamba neno ar-ru'ya, yani mtu anapoota ar-ru'ya, takunu sadiqatun wa wadhiha, ndoto hii itakuwa ni ndoto ya kweli na itakuwa ni ndoto ya wazi. Bihaithu yatadhakkaru al-insanu tafasilaha, kwa namna ambavyo mwanadamu akishtuka kutoka usingizini aliyeota atakuwa ni mtu mwenye kukumbuka ule ufafanuzi wa ile ndoto. Ukishamuona mtu kaota ndoto halafu ameamka kutoka usingizini hakuikumbuka ile ndoto, basi itakuwa ni ndoto ya urongo, haitakuwa ndoto ya kweli hiyo.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.